Na watu watatu wamejeruhiwa baada ya kuvamiwa na genge la wahuni huko Mishomoroni, Kisauni, kaunti ya Mombasa. Mmoja kati yao yupo katika hali mahututi katika hospitali kuu ya Makadara. Polisi wameanzisha msako huku mtu mmoja akinaswa kufuatia mkasa huo. Francis Mtalaki anatupasha mengi zaidi kutoka Kisauni.
Naam, nipo katika maeneo ya Kadongo hapa Mshomoroni, eneo bunge la Kisauni katika kaunti hii ya Mombasa, ambapo wakazi wanalalamikia masuala ya usalama wakisema kwamba visa hivi vimeongezeka, na nipo na mmoja wa wale ambao waliweza kuvamiwa. Tueleze majina yako, alafu kilichojiri ni nini? Nini?
Mimi naitwa Douglas Gongo Zuya, na ilikuwa kwa mwendo wa saa 6 wakati nilikuwa kuna tembea tembea kufanya shughuli zangu kudaidai wale ambao nimewafanyia kazi. Nilikuwa tu ni mwendo wa saa 6 na nusu kuelekea saa 7 hapo nimemaliza kufanya kazi zangu. Ile endelea kudai watu wangu ambao nilikuwa nawadai, ndio nikapata vijana wawili, mmoja mbele mmoja nyuma. Sasa sikutarajia kama wanaweza kuniathiri kiasi hicho, kwa sababu mimi sikujua kama waweza kuniibia. Nilipofika kwa kichochoro kidogo tu, mmoja amekaa, ndio huyo wa kwanza kunipiga panga la mgongo, na mwingine akaja na panga haraka haraka akaja kunipiga hilo panga, akaja kulikinga, maana kilikuwa la jamaa kwa kichwa, ile kulikinga ndio likaja kwa mkono.
Hali ya usalama iko vipi hapo?
Hali ya salama ni hivyo hivyo, kishida shida, na hakuna usalama mzuri juu watu kama wako wengi na huwezi kujua ni nani, kwa sababu mchana usiku wanazidi kutuumiza.
Asante. Wacha tumpate mzee wa mtaa wa eneo hili Bwana Joseph Dengea. Tueleze labda kufikia sasa yule aliyoko hospitali hali yake imeweza kuboreka?
Muda usio mrefu sana asubuhi tumebarikiwa, yule mtu alikuwa ICU na ametoka, na sasa yuaongea mzuri sana, ijapokuwa watu hawajaruhusiwa kwenda. Nimeenda pale, tumeongea na dadake, na ishara Mungu akitujalia huenda akatoka, lakini mkono umetolewa wote sasa. Sasa ni mtu na alikuwa hana kazi, ni mtu alikuwa kazi yake ni kufulia watu nguo, ni mtu alikuwa tu ni kuzungusha tu omena. Sasa amebaki kiwete, lakini alhamdulillah tunafurahi kwa sababu hizi siku mbili serikali imefanya kazi na wale walifanya hiyo kitendo, akiwemo yule alimfanyia huyu, ameweza kutambulikana na atakuwa katika mkono wa sheria. Alhamdulillah.
Kumekuwa na misururu ya matukio ya utovu wa usalama, labda kama wakazi nyinyi mnashirikiana kivipi kuhakikisha kwamba mmeweza kuwatambua? Maanake baadhi ya vijana wanasemekana wanatoka katika sehemu hizi.
Ukweli ni kwamba hawa vijana hawako tu hapa, wengine wanatoka mbali sana, lakini sasa kitu kimefanyika, tumefanya mkutano na tumeweza sasa, tumekaa kikao na OCS na mambo inaenda mzuri, na hapa Mishomoroni watu watafanya kazi 24 hours kulingana na vile tumeona kutoka jana. Kumetulia kabisa. OCS amefanya kazi, serikali imefanya kazi, DC amejitolea kuona usalama si hapa tu Kisauni, si hapa tu, kila mahali umeimarishwa.
Asante sana. Naam, ni mzee wa mtaa wa eneo hili la Mshomoroni, eneo la Kadongo, Bwana Joseph Dengea akisema nasi pamoja na mmoja walioathiriwa wakiweza kueleza simulizi yao ya kilichojiri, ambapo tunafahamu kwamba watu watatu walijeruhiwa vibaya na pia maafisa wa polisi wamekuwa wakifanya msako katika sehemu hii, na mshukiwa mmoja ameweza kukamatwa na wengine wanaendelea kusakwa na maafisa wa polisi. Swale.